Wakati huu basi nataka niombe na wagonjwa, nataka niombe na watu mbalimbali tulioko hapa, lakini hata wale ambao wako mbali pia wanaonitazama kwa njia wanaonitazama popote pale walipo, nataka tuombe pamoja. Kama kuna mtu yote, kuna yale yote anayopitia, Mungu anakwenda kumponya katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ulioko hapo kitandani au popote pale, hali fulani inakusumbua, pengine ni mikosi, mikosi inakusumbua, unateswa, wachawi wamekuwa wameyakamata maisha yako kwa muda mrefu, hali imekuwa ngumu. Nataka tuombe pamoja. Kuna kitu Mungu atakwenda kukitenda kwako kwa viwango vingine visivyokuwa vya kawaida. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa hali mbaya ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa ya maisha yangu kila nguvu iliyokamata nafsi
We, kila nguvu iliyokamata nafsi yangu iachie sasa kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe shetani, ondoka, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, achia akili yangu katika jina la Yesu.
shetani, ondoka, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, achia
Ninakataa kila magonjwa, kila laana, mikosi na mabalaa yaliyosimama kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
kila laana na mabalaa yaliyosimama kwenye maisha kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na kila nguvu na kila roho na kila mamlaka na kazi zote za giza nazikataa kwa jina la Yesu.
Najitenga kila nguvu na kila roho kila mamlaka
Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu.
achia nafsi achia nafsi, natoka mashimo, kwenye makaburi,
Ninatoka kwenye mashimo na kwenye makaburi, kwenye mapango, kila mahali ambako nimefichwa kwa siri, naita nguvu ya Roho Mtakatifu initoe hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu initoe katika jina la katika jina
Omba mwenyewe, omba mwenyewe. Na pia napoendelea kukuombea wewe unayenitazama, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, naomba na kila mmoja aliyoko hapa, lakini hata huyu mtu ambaye ananitazama, kuna hali ambayo anapitia, kuna vitu ambavyo anavyopitia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naachilia nguvu ya uweza na nguvu ya uzima ikapite.
la Yesu Kristo Baba,
Wewe ambaye umelala kitandani mgonjwa, una kansa, una kisukari, una magonjwa mazito yametawala maisha yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, inuka sasa, uwe mzima sasa. Wewe unayesumbuliwa na presha, unayesumbuliwa na wachawi, wamekuwa wakikusumbua kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naachilia nguvu ya uweza, naachilia nguvu ya mamlaka, naachilia nguvu ya kibali ikapite na kutenda na kujidhihirisha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu zote za giza, roho chafu, kila mamlaka na roho mbaya ziondoke kwako kwa jina la Yesu. Unayenitazama popote pale ulipo duniani, pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokukamata, kila roho iliyokushikilia, hiyo nguvu, hiyo mamlaka kutoka kuzimu, hayo mapepo, hayo majini yaondoke kwako kwa jina la Yesu.
Mauti
Huo ugonjwa, hiyo roho ambayo imekukamata, ninaamuru iondoke ndani yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya kufunguliwa, naachilia nguvu ya kuwekwa huru kuanzia sasa. Neema ya Mungu iwe kwenye maisha yako, nguvu ya Mungu ijidhihirishe kwako, uwezo wa Yesu uwe ndani yako kwa jina la Yesu. Popote pale ambapo unapotazama, neema ya Mungu iwe juu yako, uwezo wa Mungu uwe juu yako, kibali cha Mungu kiwe juu yako.
Mwana Mungu aliye hai, Baba,
Natangaza kuinuliwa tena. Wewe ambaye ni mgonjwa, siku nyingi umelala kitandani, inuka sasa kwa jina la Yesu, inuka sasa kwa jina la Yesu, inuka sasa, tembea sasa kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu, jina la Yesu
Kila nguvu ambayo imekukamata, kila roho ambayo imekukamata, ikuachie sasa kwa jina la Yesu, ikuachie sasa kwa jina la Yesu.
kuja mbele zako wakati huu majira
Natangaza kuinuliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru. Kuanzia sasa uko huru, kuanzia sasa uko huru. Hayo mapepo yaondoke kwako, majini yaondoke kwako, kila nguvu iliyoyakamata maisha yako iondoke, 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 itoke kwenye maisha yako.
Yako tena katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu, maana unakwenda kutenda na kujidhihirisha kwa viwango vingine. Pokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa sababu unaweza na una nguvu na una mamlaka yote katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anahitaji pia maombi, njoo hapa nikuwekee mkono kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu ipite na nguvu za Mungu zipite. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapite na kutenda kazi tena. Naachilia kibali cha Mungu, naachilia uwezo wa Mungu. Kila nguvu ambayo imekamata maisha yako ikaondoke kwa jina la Yesu. Nguvu mbaya, roho chafu ambazo zimekamata maisha yako zikaharibiwe kwa jina la Yesu. Naita mamlaka ya Yesu na nguvu za Yesu zikapite na kutenda kazi kwa jina la Yesu. Kila utawala ambao umeachiliwa kukamata maisha yako na kuyatawala kwa jina la Yesu ninaondoa nguvu zote mbaya, nguvu za giza, roho chafu ziondoke kwa jina la Yesu, ziondoke kwa jina la Yesu, ziondoke kwa jina la Yesu. Naita nguvu na uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu ikapite na kibali cha Mungu ikapite, nguvu zote za giza zikaondoke kwa jina la Yesu. Kila tawala zote za kuzimu na nguvu zote za kuzimu zisiwe na nafasi na wewe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia nguvu ya uweza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni ukapite na kutenda kazi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Sante Mungu kwa sababu unakwenda kuonekana na kujidhihirisha tena. Sante Bwana Yesu kwa sababu nguvu zako zinakwenda kupita kwa viwango vingine tena na kutukuza na kukuinua kwa sababu unaweza yote. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Amen. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini kuna kitu utakuwa umekipokea. Tunapatikana hapa Babati, Babati wa Ngwarai, mtaa wa Ngwarai, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ndiko mahali ambako tulipo. Kwa hiyo tukukaribishe kama unaweza kuwa nasi, lakini pia kama una ushuhuda usisite kutupigia simu, au kama kuna kitu Mungu amekitenda kupitia maombi haya, kupitia mahubiri haya na maombi haya, waweza pia kushiriki pamoja nasi kwa kutupigia. Unaweza ukanipigia simu, au pia ukacomment hapo chini kama kuna jambo Mungu ambalo amelitenda kwako. Namba ni hii 0789 87 47 73, 0789 87 47 73, 0789 87 47 73. Namba hii unaweza pia ukaitumia kwa ajili ya shuhuda kama kuna kitu Mungu amekutendea kwako, au pengine kama unahitaji msaada mwingine wa karibu, unaweza ukawasiliana nasi kwa namna yoyote ambayo unaosikia kuwasiliana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yamkini pengine labda unatamani kuchangia, kama unatamani pia kuchangia huduma hii, unatamani pia kuchangia, basi huzuiwi. Unaweza ukatumia pia namba hiyo kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuchangia ili kazi ya Mungu iendelee kwenda mbele. Unaweza pia kama unataka kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu iendelee mbele, ufungwi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana, niwatakie mema ya Kristo Yesu yawe juu yenu sasa na hata milele. Amen.
Amen.